Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba imeendelea kuifanyia Yanga unyama mkubwa. Hii ni baada ya kumsajili kiungo anayetumia mguu wa kushoto anayefahamika kwa jina la Larry Bwalya. Jamani, mchezo hauhitaji hasira. Tumeona klabu ya soka ya Yanga kupitia Anthony Dugazi basi wameenda kumchukua mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Larry Bwalya. Lakini kwa upande wa Simba muda mchache tu tumeona kupitia ukurasa wa Instagram majira ya saa 11 basi wameweza kumtangaza Larry Bwalya kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo jamani, mchezo hauhitaji hasira kabisa, yani ni mambo ya kushtukiza sana, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kumposti Larry Bwalya, kiungo huyu kutokea Zambia, ambapo inasemekana kwamba yule aliyemleta Chama, yani wakala aliyemleta Chama ndio huyo huyo aliyemleta kiungo huyu ambaye watu wengi wanamuita Locomotive box to box, na ni midfielder super maestro magician left football, yani anapiga mguu wa kushoto na anapiga pasi zile za kuachia. Watu wengi wanamfanisha uchezaji wake kama David Silva kutokea kule Man City, ambapo Larry Bwalya kwa sasa tunaona ataenda kuungana na safu ya kiungo ya Simba, ambapo kwa sasa inaongozwa na Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama pamoja na Gerson Fraga. Hatimaye tunaona klabu ya soka ya Simba wameweza kuifanyia Yanga unyama mkubwa sana. Jamani, jamani, mchezo hauhitaji hasira kabisa. Tunaona pia klabu ya soka ya Simba waliweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Morrison kutoka kwa Yanga. Pia tumeona klabu ya soka ya Simba wameweza kuwachukua wachezaji kama wakina Chazi Lamfia, Sheka Machachari kutokea katika klabu ya KMC. Pia tumeona klabu ya soka ya Simba wameweza kumchukua beki kisiki anayofahamika kwa jina la Joash Onyango kutokea kule Kenya, na pia tumeona siku ya leo wameweza kumtambulisha tena mchezaji mwingine fullback namba 2 anayeitwa David Kameta ambaye ametokea katika klabu ya Lipuli ya Iringa. Pia tumeshuhudia klabu ya soka Simba ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa inafanya usajili makini kwa sababu inaelekea katika ligi ile ya mabingwa barani Afrika. Kama tunavyomnukuu msemaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara, walisema klabu hiyo haitofanya usajili mkubwa. Kwa hiyo unaambiwa Larry Bwalya au watu wengi hupenda kumuita box to box midfielder super maestro magician left footer, yani mtu anaopigia mguu wa kushoto, basi ni mali halali katika klabu ya soka ya Simba, ambapo tunaona kwa sasa Simba jamani kumenoga na wanaendelea kufanya unyama kama walivyofanya mwanzoni, na tunaona kwa sasa ni wimbi la usajili. Pia tunategemea kuona Simba watatangaza kikosi chao cha majina ya watu 30 wiki inayoanza. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie, je, Larry Bwalya ataweza kufiti katika kiungo cha Simba na ataweza kucheza soka la Simba? Huyu mchezaji anatumia mguu wa kushoto, tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Tunachokusihi tu ni usubscribe.